الأجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت، طوبى لها هذه الأجور. طوبى الأجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت. أنا لا أزكيها ولكن حسبها نص الكتاب مبشرا لو أخلصت. هي نفعها عم الجميع بفيضه وثمارها من بعد ساق أينعت. أستاذة بذلت طوال حياتها والكل يذكر لو نست ما قدمت. طوبى لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت، طوبى لها هذه الأجور.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu Wasomi wa Kike katika tarikhi ya Kiislamu, tukiendelea kuonesha wasomi tuliokuwa nao wengi wa kike katika tarikhi ambao kwamba wamefika daraja za juu za usomi katika ilmu mbalimbali na fani mbalimbali na kusomesha wengi, sawa ni upande wa wanaume ama upande wa kike ama upande wa wanawake. Katika kipindi chetu cha leo biidhnillah tutakuwa naye Ummu Darda As-Sughra radhiyallahu anha wa ardaha, moja katika wasomi wakubwa waliokuwepo katika zama za tabiina, moja katika wachaji Mungu wakubwa waliokuwepo katika mji wa Dimashq pande za Sham, ambaye kwamba amehifadhi Qur'ani akiwa mdogo, ambaye kwamba amechukua ilmu nyingi kutoka kwa masahaba aliowadiriki. Ummu Darda As-Sughra radhiyallahu anha wa ardaha, kwa jina anajulikana kama Hujaima bint Huyay Al-Wasabiya Al-Himyariya Ad-Dimashqiya radhiyallahu anha wa ardaha, ni kutoka katika kabila la Himyar. Na Ummu Darda As-Sughra, ukisikia jina tu Ummu Darda ambaye kwamba ni mdogo, tayari nakupa picha kuwa kuna Ummu Darda Al-Kubra, kuna Ummu Darda ambaye kwamba ni mkubwa. Na anataja al-Imam Ibn al-Jawzi, anasema ninavyojua mimi kuwa Ummu Darda wapo wawili, kuna Al-Kubra, na wote wawili ni wake za sahaba mtukufu aliyejulikana kwa ilmu na hikma na ibada, naye ni Abu Darda radhiyallahu anhu wa arda. Isipokuwa mkubwa ni yule ambaye kwamba ni mke wa kwanza wa Abu Darda ambaye alitangulia kufariki kabla kufariki mumewe Abu Darda, akijulikana kwa jina la Khaira bint Hadrad radhiyallahu anha wa ardaha. Ama Ummu Darda As-Sughra ambaye kwamba ndiye tunamzungumzia katika kipindi chetu cha leo, ni mke mdogo wa sahaba mtukufu Abu Darda radhiyallahu anhu wa arda. Abu Darda ni sahaba aliyojulikana kwa ilmu, kwa hikma, kwa ibada, kwa wingi wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mkewe Ummu Darda As-Sughra akarithi yote hayo kutoka kwa mume wake, na alikuwa na taalluk na mafungamano makubwa na mume wake kama huyu radhiallahu anhu wa ardah, mpaka siku moja akimwambia, innaka khatabtani ila abawayya fi dunya fa ankahuk, hakika wewe umekwenda kuniposa mimi kwa wazazi wangu hapa duniani wakakuozesha, yani kwa mke wako. Asema wa ana akhtibuka ila nafsi fil akhirah, na mimi nakuposea nafsi yangu akhira, yani nataka kuwa mke wako mimi peponi akhira. Sayyiduna Abu Darda radhiyallahu anhu wa ardah, kama ilivyokuja katika hadithi ya Jubair ibn Nufair, mmoja katika wanafunzi wakubwa wa Ummu Darda as-Sughra, asema Sayyiduna Abu Darda akamwambia Ummu Darda as-Sughra, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema almar'atu li akhiri azwajiha, mke ama mwanamke peponi atakuwa ni mke wa mume wa mwisho. Kwa hivyo kama mke amewahi kuolewa na mume wa kadhaa, mume atakayekuwa naye peponi ni yule aliyekuwa naye mwisho hapa duniani. Kwa hivyo ikiwa unaniposea nafsi yako, nataka kuwa mke wangu, basi ni usiolewe baada yangu. Na fi'lan Ummu Darda as-Sughra hakuolewa baada ya kufariki Abu Darda, na zilikuja posa kubwa kubwa, ikiwepo posa ya Sayyiduna Muawiya radhiyallahu anhu kuja kumtaka, na alikuwa ni mwanamke kama tulivyosema, ni msomi, ni mchaji Mungu, na anasifika kwa uzuri. Mwenyezi Mungu alikuwa amempamba kwa uzuri radhiyallahu anha wa ardaha, lakini alikataa na akamhadithia hadithi hii kuwa mimi nataka kuwa mke, la ardha bi Abi Darda badala, akamwambia mimi siridhi badali ya Abu Darda, nataka niwe mke wake peponi. Akakataa kuolewa radhiyallahu anha wa ardaha. Sayyidatuna Ummu Darda as-Sughra amesoma na kuchukua elimu kubwa kutoka kwa mume wake Abu Darda radhiyallahu anhu, lakini vile vile kutoka kwa sahaba mtukufu Salman al-Farisi na kwa sahaba mtukufu Ka'b ibn Asim al-Ash'ari au Ka'b ibn Abi Asim al-Ash'ari, na vile vile amechukua ilmu kutoka kwa mama waumini Sayyida Aisha radhiallahu anha, na vile vile amechukua elimu kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira radhiallahu anhu, na wengi katika masahaba na tabiina amechukua elimu kutoka kwao. Na vile vile wapo wengi katika maulama wakubwa wanaotambulika ambao kwamba walikuwa ni katika wanafunzi wake ama waliopokea elimu kutoka kwake, akiwemo Jubair ibn Nufair ambaye kwamba tumetangulia kumtaja, lakini vile vile Abu Qulaba na al-Imam Makhul na vile vile Raja ibn Hayawa na wengi ambao kwamba hawana idadi katika maulama wakubwa wa tabiina radiyallahu anhum wa ardahum. Umm Darda al-Kubra alikuwa ni sahabia, alipata zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini huyu Umm Darda as-Sughra hakumdiriki Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hivyo huyu ni tabiia, hakuwa sahabia. Ameona masahaba, amechukua elimu kutoka kwa masahaba, lakini hakumdiriki Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Na alikuwa ni katika watu ambao kwamba wamekirimiwa kwa wingi wa umri ama urefu wa umri na wingi wa amali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia bora wa watu ni yule ambaye kwamba man tala umruhu wa hasuna amaluhu, ni yule ambaye kwamba umri wake utakuwa mrefu lakini amali yake itakuwa ni nzuri. Haya yalipatikana kutoka kwa Ummu Darda as-Sughra radhiyallahu anha wa ardaha. Kwa hivyo akasomesha wengi, na hadithi zake ukirudi katika vitabu vikubwa vikubwa vya hadithi utazipata. Ukirudi katika sahihi ya Imam Muslim, lakini vile vile Jamii ya Imam Tirmidhi na Sunan ya Imam Abi Daud na Sunan ya Ibn Majah na wengineo, utapata ahadithi za Ummu Darda as-Sughra radhiyallahu anha zipo kwa wingi. Alikuwa akikaa katika ukuta wa upande wa kaskazini katika Jamii Dimashq, katika misikiti mikubwa katika mji wa Dimashq, Jamii Dimashq, akisomesha pale na akisomesha watu mbalimbali waume kwa wake. Na anataja Yahya ibn Abi Yahya al-Ghassani, anasema hata Khalifa Marwan ibn al-Hakam alikuwa akihudhuria majlis ya Ummu Darda as-Sughra, khalifa, lakini akihudhuria majlis ya Ummu Darda as-Sughra radhiyallahu anhu wa ardah. Maulama wamemtaja na kumzungumzia katika vitabu vyao. Ukirudi ukimwangalia kwa mfano al-Imam adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala akimzungumzia anasema as-sayyida al-alima al-faqiha, bibi ama nana ambaye kwamba ni al-alima, mwanachuoni bahari ya ilmu, lakini vile vile al-faqiha, mwenye ilmu ya fiqh pana. Ama ukirudi katika Tabaqat al-Huffaz cha al-Imam As-Suyuti utaona vile vile anasema rawat kathiran, amepokea hadithi nyingi, walaha kalamun fi zuhd wa tafsir, ana maneno vile vile makubwa katika ilmu ya zuhdi ya uchaji Mungu, lakini vile vile katika ilmu ya tafsiri. Na wengi katika maulama wa tarajum wamemtaja katika vitabu vyao. Sayyidatuna Ummu Darda As-Sughra radhiyallahu anha wa ardaha amejulikana kama tulivyosema kwa elimu, Amejulikana kwa ibada, amejulikana kwa mafungamano yake na Al-Quran Al-Karim radhiallahu anha wa ardaha. Anataja Aun ibn Abdullah, mmoja katika wanafunzi wake, asema kunna nati Umma Darda, tulikuwa tukimjilia Ummu Darda fanadhkur Allah, tukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa apenda sana dhikr, kama alivyopokea tabia hiyo kutoka kwa mume wake Sayyidina Abu Darda radhiyallahu anhu wa ardah. Bali anataja Maimun ibn Mahran, anasema Ummu Darda alikuwa akikusanya wanawake kwa ajili ya dhikr, wakienda wakisimama usiku kumtaja Mwenyezi Mungu na kufanya ibada mpaka wengine wakifura miguu kutokamana na wingi wa kisimamo na wingi wa kufanya ibada kama ile. Bali imekuja katika baadhi ya riwaya mpaka wengine wakichoka wakiegemea katika kamba, na yeye alikuwa hachoki. Walikuwa wakisema tunaogopa ama tunakuogopea usije ukapatwa na uchovu. Yeye akisema hakuna kitu ambacho kwamba kinanipa utulivu katika huu ulimwengu kama kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio starehe kubwa ambayo kwamba naipata katika ulimwengu kama huu, radhiallahu anha wa ardaha. Na alikuwa ana mafungamano makubwa sana na Al-Qur'an Al-Karim. Anataja moja katika makhadimu wake Abu Imran Al-Ansari asema nilikuwa nikimsafirisha mimi Umu Darda. Tumesema Umu Darda Sughra alikuwa miezi 6 akikaa Dimashq, miezi 6 akikaa Baitul Maqdis. Asema nilikuwa nikimsafirisha Umu Darda Sughra, asema tukiwa njiani akiniambia ya Suleiman, unasikia majabali, kisha akimsomea aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuonesha siku ya Kiyama namna gani yale majabali yatakuwepo ama yatakuwa katika hali gani majabali kama yale. Alikuwa akisoma kama wanavyotaja maulama, akisoma ama akisomewa aya alikuwa akiathirika kutokana na aya kama ile na akibadilika hali yake, radhiallahu anha wa ardaha. Lakini vile vile alikuwa na mafungamano makubwa na mume wake Sayyidina Abu Darda, na alikuwa hamwiti kwa jina. Katika maajabu alikuwa nayo, alikuwa hamwiti kwa jina, bali hata akihadithia kutoka kwake, kwa sababu hadithi nyingi amezipokea kwa Abu Darda, basi alikuwa akisema hadathani sayyidi, amenihadithia mimi bwana wangu. Alikuwa hasemi hadathani zawji ama hadathani Abu Darda, hamtaji kwa jina, anasema sayyidi ni bwana, hadathani sayyidi, amenihadithia mimi bwana wangu. Ngala pamoja na ilmu yote aliyokuwa nayo, pamoja na zuhudi yote aliyokuwa nayo, pamoja na chochote alichokuwa nacho Umu Darda Sughra, lakini alikuwa akichunga heshima ya mume wake na kumuita kwa majina mazuri na ya adabu, na hii inajenga nyumba ya ndoa na inatoa picha nzuri hata kwa kizazi kile kinachokulia pindi anapoona mzazi wake wa kike anamheshimu na kumtukuza mzazi wake wa kiume na kumuita kwa majina mazuri na majina makubwa. Kwa hivyo Sayyidatuna Ummu Darda alikuwa akimwita mume wake Abu Darda radhiallahu anhu sayyidi, akisema hadathani sayyidi radhiallahu anhu wa ardah. Na malezi haya amepata kama tulivyosema kutoka kwa Sayyidina Abu Darda. Inasemekana siku moja Sayyidina Abu Darda alimwambia in ghadibti anni ama alayya fa ardini, au in ghadibti alayya radaituki au radaituki ama ardaituki afwan, ikiwa utanikasirikia mimi nitakuridhisha, nikutoe katika hiyo hasira ambayo kwamba uko ndani yake. Lakini wa in ghadibtu alayki fa ardini, na mimi nikiwa nitakukasirikia na wewe pia niridhishe. Ikiwa tutafanya hilo basi tutakuwa na maisha, lakini kama hatutaenda hivyo basi ni wepesi sana kufarikiana mimi na wewe. Kuonesha kila mmoja atakana kijua amekosa na amemkasirisha mwenzake, arudi chini na muombe msamaha. Na hii ni moja katika misingi mikubwa ambayo kwamba inatakikana kupatikana katika nyumba zetu za ndoa. Sayyidatuna Ummu Darda As-Sughra radhiallahu anha, kama tulivyosema, alikuwa anapenda kuelekeza watu, anapenda kuwa nasihi, anapenda kuwatahadharisha na mambo mabaya yenye kuangamiza. Na ndio maana alikuwa na maneno makubwa akiwahusia watu, na siku zote daima wachaji Mungu wanakuwa wana nafasi ama wana maneno adhimu ambayo kwamba ni mazito, yenye nasaha kubwa ndani yake. Katika maneno adhimu alipokea kutoka kwake alikuwa akisema, afdalul ilmi almaarifa, elimu iliyokuwa bora ni kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile kisha akisema huu ulimwengu sihiri yake katika nyoyo za waja waumini inashinda sihiri na uchawi wa Haruta na Marut. Yani mtu anaweza kuathirika sana na akapatwa na uchawi wa dunia na starehe zake na shahawa zake kushinda sihiri ya ile tunayojulikana ama kushinda sihiri ya Harut na Marut ambayo kwamba imetajwa katika Al-Quran Al-Karim, na mengi katika maneno ya hikma. Na alikuwa hawachi mtu afanye kosa mbele yake bila ya kumrekebisha, radhiallahu anha wa ardaha. Siku moja amemsikia moja katika makhalifa, na alikuwa haogopi, na ndio maana tumesema hata Marwan ibn al-Hakam alikuwa akikaa katika majlisi yake. Alikuwa haogopi huyu ni khalifa ama si khalifa, akitoa nasiha kwa wote. Mmoja katika makhalifa alimtuma mfanyakazi wake, alipochelewa yule mfanyakazi akamlani. Sayyidatuna Ummu Darda alipokutana yule khalifa akamwambia, usifanye hivyo, usimlani. Mmemsikia Abu Darda akihadithia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yakunu lainuna, hawawi wale wenye kulani ama wenye kupenda kulani, hawawi nini? Shuhadaa, hawawi mashahidi, wala shufaa, hawawi ni wenye kushufaia wala kutoa ushuhuda. Maulama wanasema maana yake ni kuwa siku ya Kiyama hawatopata nafasi ya kushufaia wengine, lakini vile vile hawatopata nafasi ya kutoa ushuhuda, kwa sababu tumeambiwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ama wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnas. Ametuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi kama ummat Muhammad tutakuwa mashahidi kwa umma waliotangulia. Kwa hivyo hawa ambao kwamba ni wenye kulani kwa wingi hawatopata nafasi kama hiyo. Tujiulize hasa kwa dada zetu na mama zetu na banati zetu, ni wangapi leo ambao kwamba kilma na neno cha laana ni kepesi katika ulimi. Mtoto akikosea kidogo utasikia maluni wewe, ama umelaaniwa, ama mwana laana. Maneno mingi ambayo kwamba yanaotoka wengi katika wazazi yanaathiri kisha baadaye. Kwa hivyo inamwathiri yule mtoto kwanza. Cha pili ni kuwa wewe ambaye kwamba ni mwenye kulani hutokuwa mwenye kushufaia siku ya Kiyama, wala hutokuwa mwenye kutoa ushuhuda. Na siku moja amekaa vile vile Umm Darda as-Sughra, watu wanakula wakaghafilika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawaambia, kiteremsheni chakula chenu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwaambia aklun wa hamdun khairun min aklin wa samt. Kula na huku namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora kuliko kula na huku umekaa kimya. Sayyidatuna Umm Darda, kama anavyotuambia al-Imam Adh-Dhahabi, aliishi zaidi ya miaka 80 akiwa ni mwingi wa kufanya ibada, ni mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, ni mwenye kusomesha na mwenye kuelekeza watu katika mambo mbali mbali mbali. Radhiallahu anha wa arda. Inatosha pale anapokuwa mwanachuoni mkubwa kama Imam Dhahabi, mwanachuoni mkubwa kama Imam Suyuti na wengineo, wanapomweleza bibi kama huyu wakisema al-alima, mwanachuoni. Sasa mwanachuoni akikusifia mwingine kuwa ni alima, inatosha kukupa picha alikuwa ni mwanachuoni kiasi gani, radhiallahu anha wa ardaha. Kama tunavyosema daima, dada zetu, banati zetu, wake zetu watakana wajue kuwa uwanja wa ilmu si uwanja wa wanaume peke yake. Uwanja wa ilmu ni wa wote, utakana na wao wawe na fungu na sehemu yao katika kuchangia upande wa ilmu, wasomeshe kama walivyosoma na kusomesha wale waliotangulia. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu Ummu Darda as-Sughra, lakini vile vile tumwomba tujumuishe naye pamoja na mumewe sahaba Abu Darda na pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika al-Firdaus al-A'la, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
الأجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت. أنا لا أزكيها ولكن حسبها نص الكتاب مبشرا لو أخلص. طوبى الأجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت. طوبى لها